Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kuna taarifa inaenea ambapo tunaona Harmonize ameweza kusema kwamba "Money baby me amor love, achana na renji na kujengea mall." Maana yake ni kwamba hapa anamwambia yule bibi wake kwamba yeye yule bibi yake achane na renji bali atamjengea mall. Sasa ukirudi nyuma ndio maana tunasema update hii ni kwamba Harmonize ameweza kumwandikia Kajala na kusema kwamba atamjengea mall baada ya renji, au sio? Sasa hii inaashiria kabisa kwamba anayezungumzwa hapa ni Kajala, ambapo tunaelezwa kwamba Kajala ndiye anayehusishwa kurudiana na Harmonize, lakini pia na kuhusiana na renji aliyenunuliwa ni Kajala. Tunaona ilikuwa ni Kajala 1 na 2, 1 moja na 2. Ehe, sasa hayo maoni ndio aliweza kuandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia hakuishia hapo. Harmonize akasema kwamba napitia kipindi kigumu sana nikikutana na mtoto mwenye mashine ananiwekea attitude, najua kabisa kifuatacho TV, nikikutana na watoto English figure nao pia wananipa pozi kwanza, sio mambo yake huyo, nitaishije bombo clat naishije? Maanake anasema kwamba anapitia wakati mgumu sana kwa sababu mtoto mwenye English figure, au sio? Yani yeye anapenda mashine, yani anapenda mwanamke mwenye big nyash, au sio? Lakini sasa yeye anasema kwamba kuna ambao pia wana English figure. English figure ni sio wale ambao wana maumbo makubwa kama Kajala, anasema nao pia wanampa pozi kwanza. Sasa yeye anasema ataishije, maana sasa hivi yuko single. Sasa baada ya kuandika hayo Harmonize mmoja anasema fanilizeni namuona Mr Nice wa pili, pesa ziliwekezwa kwa madem. Mwingine anasema kijana ajengewe sanamu huyu. Mwingine anasema kwamba mimi ni shabiki yako, ila kwa hilo lishangazi pambana mwenyewe, sikusapoti. Akimaanisha Kajala lishangazi hilo hamsapoti hata kidogo. Mwingine Harmonize asipopata mshauri atakuja kuomba uzeeni, mambo ni yapendayo. Mwingine Harmonize achana na hilo lishangazi, mademu wapo wengi tu kaka, unaua brand kila siku, wewe ni Kajala Kajala vipi? Umesema achana na hilo shangazi, mademu wapo wengi tu kaka, unaua brand kila siku, wewe ni Kajala Kajala, au sio? Kwa hiyo wengi wameonekana kumpa onyo kwamba aachane na huyo mwanamke kwa sababu wanawake wako wengi, au sio? Kwa nini anapambana na mwanamke ambaye kiukweli anaonekana kumzidi umri, kwa sababu wako wapi, wako mademu ambao ni wakali, ambao ni wa umri wake. Kwa hiyo ni kama anajishushia brand. Wengine wakasema kwamba Mr Nice wa pili kwa sababu pesa Mr Nice inasemekana kwamba aliwekeza kwenye mapenzi na mwisho wa siku akafilisika. Je, unakubaliana na Harmonize kumjengea mall Kajala baada ya kumnunulia ile range? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ndio subscribe.